Ya nne, mwakilishi mmoja kutoka Dar es Salaam, mwakilishi mmoja kutoka jiji la Dar es Salaam, na si mwingine ni saiba yangu katika tarika Ustaz Rashid Chimbwanda, pendekeza uingie kutoka Dar es Salaam. Nafasi ya tano, mwakilishi kutoka mkoa wa Mtwara, na tumekubaliana aingie mwenyekiti wa BAKWATA mkoa wa Mtwara, na amesema mwenyewe kwamba hata naingia mwenyewe. Mzee Mpeme utaingia, mzike rafiki yako, saiba yako. Nafasi ya pili, mwakilishi kutoka mkoa wa Lindi, tukasema hapana, tukachekecha sisi tukampendekeza mudiri wa Ihya Sheikh Uwais Al-Qadri, uingie kumzika baba yako. Hiyo nafasi ya sita. Nafasi ya saba, kundi la madaruweshi. Ndio maana mzee alikuwa na alilakabiwa hilo Daruweshi. Unajua kuna Daruweshi na Daruweshi. Sheikh Rashid Hussein huyu. Wewe unajua Kiarabu vizuri. Daruweshi kwa mada da na Daruweshi. Tusemee Daruweshi kwa mada ya da. Mimi nakataa. Tutakutana nje pale. Nafasi ya saba ni madaruweshi. Kundi zima lile limependekezwa Daruweshi Jamal Din Alhaji. Wewe umeelewa na mzee. Nikasema pale usingejua kufikiri, usingejua mavurugu ya dhikri bila huyo.
Mbona ilikuwa kama linatembea chini lile?
Alitembea chini mikononi mwa watu.
Ah, ndio. Kutembea litembea hii.
Yaani pale kuna watu walinga nikatokea kule.
Waleka wa nyuma wa mbele sasa. Wanapopukutika kule.
Kuingilia kati hapa pale.
Eh.
Kwani polisi wapo?
Ndo hawa.
Sisi kwa juu tumewahi kweli.
Nasemaje? Jamani, kugombana na huko. Jeneza liko wapi? Hilo. Takbir. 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 Watavunja na jeneza lenyewe litavunja. Allahu akbar. Watavunja na jeneza lenyewe. Allahu. Allahu akbar. Allahu akbar. Yaani hujui tu liko wapi. Halo. Mbona hatari? Ha? Kwanza hujui wapi.